Bwana, kwa taarifa ya jana imeweza kutusikitisha sana. Ni aibu sana kwa wasanii kuweza kufanya mambo ya ajabu kama ambayo yameweza kufanyika.
Yeah. Na ni dalili mbaya sana, inaonyesha ni kwa namna gani wasanii wetu wanashindwa kutengeneza content, wanaishiwa kabisa mpaka kwenda kufanya mambo ya ajabu kama haya.
Mm. Mm. Hivi unafikiri kwamba ni ishu ni nini? Yani kwamba msanii mpaka kuweza kuact kwamba amefariki au kuzusha kwamba amefariki, kwa upande wako tatizo ni nini hasa?
Kikubwa mi nadhani ni ubunifu tu.
Mm.
Asilimia kubwa ya wasanii wetu wengi ubunifu unakuwa chini sana.
Mm.
Ni kwamba watoto wadogo wanaokuja saizi ambao wao wanawaita underground wanawapa joto kiasi kwamba wao wenyewe wanahofia kusustain kubaki kwenye vile viti vyao. Lakini pia mimi bwana nashindwa kumlaumu moja kwa moja, kulaumu moja kwa moja kwa wasanii, kwa sababu kwa mfano kwa ajali ya jana ile usiku ambao anasema oh, huyu Rhino kapata ajali kafariki na ishuka hizo hapo.
Mm. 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 Mm.
Hatujaona yeye akiwa ameposti chochote. Sawa, marehemu hawezi kuposti lakini hakuna sehemu yoyote ambayo imezungumziwa ama kumhusisha yeye moja kwa moja.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo huenda pia ni baadhi ya watu labda wameamua kumzushia, au unalizungumzaje hili?
Kwa jana situation nzima ya jana, namna ambavyo ilivyojitokeza. Kwanza kabisa tulianza kuona na Baba Levo kupitia kituo cha Wasafi Media aliweza kuulizwa swali mara baada ya kuweza kuposti ile video ambayo iliweza kuonekana.
Baba Levo, naam. Yeah.
Na video ilikuwa ikimuonyesha kwamba boda boda ameweza kupata ajali, lakini boda boda yule bana katika kumzoom kauli za watu zikasikika zikitaja jina la Rhino King.
Yeah. Yeah. Rhino, yeah, Rhino King wa The Mafik, yeah.
Ehe, sasa yes, sasa kutokana na productions hapa na pale ikaja kuonekana kwamba huenda jamaa kavuta. Sasa pale kuna mawili kwamba aidha amefanya yeye kama yeye, lakini pia aidha kwamba imejitokeza kutokana na wale watu kuweza kumfananisha. Lakini kitu kimoja, unajua hili jambo sio jambo la kwanza. Hili jambo bwana lishaanza kutokea kwa msanii wa Singeli ambaye anafahamika kwa jina la Meja Kunta, na hata kama ukipita kwenye akaunti ya Baba Levo, Force sio Baba Levo, Kamanda mzee Mkavu, yes, ameweza kuzungumzia pia kwamba alishindwa kupokea taarifa za msiba kama ambavyo inatakiwa kutokana na sababu kwamba hili jambo sio mara ya kwanza.
Sio mara kwanza kabisa. Kamanda mzee Mti Mkavu, yeah. Yeah. Kuna baadhi ya wasanii, yeah.
Kwa hiyo hawa wasanii kuna mambo ambayo anayafanya, naweza nikaita kama ni ushamba fulani, kwa sababu unajua kuact kama mtu umekufa ni jambo ambalo ni la kishamba, alafu si ungwana kabisa.
Kuna kiki huwa unaweza ukazifanya, tumeshazoea wanafanya kiki nyingi, fulani ana date na fulani, sijui mara fulani yuko hivi, tushazizoea hizo, lakini da kuchezea uhai ndugu yangu.
Mm. Mm.
Ni kufuru kubwa sana hii.
Mimi kwa yeah.
Yaani ni kama unamkumbusha sasa Israeli mtoa roho kwamba oya, mimi nishachoka kuishi duniani, njoo nichukue.
Yeah.
Lakini unadhani, unajua jambo la msingi kama ulivyouliza mwanzo, hapa natakiwa tujaribu kutafuta kiini.
Mm.
Kwa nini nafikia hatua wanatengeneza kiki? Haijalishi iwe ya kifo au ya nini. Kwa nini wasanii wanafikia hatua ya kutengeneza kiki? Unahisi ni nini hasa?
Mimi kwa upande wangu naona kama unajua msanii kama msanii, hakuna msanii ambaye anapenda kuzungumziwa kama kashuka. Unajua, na saizi imeonekana topic kubwa ni kuongelewa.
Ya.
Yaani wasanii wengi kwa sasa wanapunguza makali ya kazi, ila wanaongeza idadi ya kuongelewa na watu, umaarufu wa kuongelewa na vitu kama hivyo hapo, wao wakiamini kwamba kuongelewa ndio jambo ambalo linaweza likawafanya wao waweze kukua katika mziki wao, lakini sometimes inasaidia, lakini kuna sometimes inaharibu.
Wanataka kuongelewa umaarufu.
Kwa hili bwana Rhino King, sijui mpaka sasa hali yake iko vipi, maana hata ukifuatilia akaunti yake ya Instagram hajaposti chochote, lakini kama unakumbuka tumeweza kufanya kutafuta mawasiliano, tumeweza kumpigia, lakini mpaka sasa simu haijapokelewa.
Hajapost chochote ya mawasiliano na hazipokelewi.
Kwa hiyo bado tupo katika wakati fulani hivi wa kutomhukumu sana mtu, lakini kama yeye kahusika katika huu mchongo bana, ni bonge la ushamba kabisa.
Amezingua. Amezingua. Lakini King Paul sio kwamba hatuwezi kumlaumu moja kwa moja.
Mm. Mm.
Mimi namlaumu kabisa.
Wewe unamlaumu.
Kwa sababu gani? Kwa mtu mwenye busara hawezi kuniambia kwamba yeye hajaona hizi posti, kwa sababu hii taarifa imeanza kusambaa tangia jana saa 7 usiku, si ndio?
Mm. Mm. Kabisa. Na kama ambavyo unaelewa kwamba usiku ni muda ambao wasanii wengi kwanza wanafanya kazi ya.
Yeah. Wengi wanafanya kazi, yes. Sasa yeye kama angekuwa na busara ange tweet au pia hata ange post kwamba jamani, msiadaike au watu wanafanya uongo, mimi niko salama, niko sehemu fulani.
Mm. Mm.
Sasa haya, kwa mfano walisema amelazwa kwenye hospitali ya Maweni Kigoma.
Mm.
Jana usiku kapigiwa mganga mkuu wa hospitali hiyo amesema mimi sijapokea taarifa yoyote.
Taarifa yoyote.
Pigieni mganga mfawizi. Waandishi jana wamehangaika sana, watu tumehangaika mno.
Mm. Mm.
Kapigiwa mganga mfawizi naye anakuja kuthibitisha kwamba nimetoka mochwari mida hii ya saa 7.
Mm.
Hakuna mwili wowote wa huyo msanii. Kwa hizo taarifa mimi sina na hakuna msanii yote ambaye tumepokea muda huu. So ni jambo ambalo watu wanahangaika hivi kwa sababu ya uhai wake, lakini yeye katulia.
Mm.
Kwa ni kama yeye pia mimi naona kabisa ameruhusu ili liende ili baadaye atakapokuja kuachia kitu chake.
Mhm.
Mimi nakwambia siku mbili hapa tunakuja kuona Rhino King ana ngoma.
Yeah.
Ili ujue huyo ndio yule ambaye alikuwa alikufa. Sasa mambo ya kijinga.
Halafu tukimzungumzia Rhino King, of course inaweza nikasema hii ndo faida yake kwa upande wake, huenda ndo anaona kama haba ndo faida kuweza kuzungumziwa, sio mbaya.
Yeah.
Wacha tuzungumzie. Unajua Rhino King, kuna baadhi ya vitu ambavyo hapa kati alikuwa akivionyesha.
Yeah.
Ukiwa kama mwanaume uliyekamilika, kuna vitu ambavyo ukifanya kidogo jamii lazima iweze kujiuliza maswali mengi.
Ishtuke.
Ushapata kuona muonekano wa Rhino King wa hivi karibuni?
Wa hivi karibuni.
Wa kipindi cha nyuma kidogo kuna mazingira fulani vya kuvaa hereni, lakini pia aliweza kupaka kucha rangi.
Changamoto bosi. Hapana. Yamebadilika. Kama
Unajua mambo kama yale pale. So alikuwa katika kutafuta kitu gani ambacho kitamfanya aongelewe, aweze kukaa katika form fulani hivi.
changamoto. Aongelewe.
Sasa hili jambo nataka tulizungumze kiupande fulani kwamba yawezekana yeye mwenyewe pia ameappreciate.
Kaitengeneza. Amefurahi kwa hiki kilichotokea.
Yeah, hata kama hajatengeneza yeye basi atakuwa ameappreciate kwamba yeah.
Bora ndo tundu nilikuwa nalitafuta. Bwana King Paul bwana, kuna mambo ya kujifunza. Kwa mfano kuna mtu ambaye wanamuiga sana. Twende mbele turudi nyuma. Hawa wote watengeneza kiki. Kuna mwamba anaitwa Kanye West.
Kanye West.
Watu wanamzungumzia sana kwa sababu jamaa anatengeneza contents. Kwa mfano, wakati anataka kuachia album ya Donda, kulikuwa na mambo mengi mengi ambayo ameyafanya, mara kuailisha mara kwa mara, imradi tu watu wanazidi kumzungumzia, lakini anafanya into positive way.
Mm. Mm. Mm.
Haya, amekuja kutoa album na Drake akatoa, akaona kwenye mauzo mimi wananisumbua. Alichokifanya mwamba, akanyoa nyusi zote mpaka za kwenye macho ili mradi azungumziwe, lakini hajafikia hatua ya kusema Kanye West amekufa.
Mm.
Unajua kuna baadhi ya mambo yani kwenye uhai bwana, da twende huwezi.
Kabisa. Yaani kuna vitu ambavyo mtu unaweza ukavifanya bwana hatua, unaweza ukavifanya, mtu akasema amependa kubadilisha muonekano.
Yeah. Muonekano naam, mipaka yes.
Hajavuka mipaka. Unajua kwa sababu tukiangalia swala la kunyoa nyusi ni jambo ambalo sio la kawaida, lakini linaweza likawa la kawaida kutokana okay, nyusi na kope.
Nyusi na kope mwamba. Na kope ya.
Yes, inawezekana likawa sio la kawaida sana, lakini kutokana na hali halisi ya mazingira ya wenzetu. Tunaweza kusema wale ni wazungu na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa maadili ya Kitanzania mtoto wa kiume kupaka kucha rangi, kutoboa pua na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Haya. Kucha.
Alafu nimeona pia kuna jamaa mmoja hivi ni Stan Bakora aliweza kutoboa kitovu kabisa.
Yule bwana yeye ndo changamoto hizo.
Sasa sijajua na mwenyewe ilikuwaje. Anyway, tuachane na yule pale. Sasa hii issue ya Rhino King, mfuatiliaji wa King Paul TV pamoja na Hatua TV, tumeweza kuijaribu kuifuatilia mpaka sasa. Tunasubiria majibu.
Yeah, of course, maana jitihada bado zinaendelea.
Mm.
Bwana King Paul hapa alitoka kuendelea kutafuta mawasiliano ya baadhi ya ndugu walioko jirani na Rhino King.
Mm. Yeah.
Amejaribu hata kumtafuta Amadai, lakini Amadai na simu hazijapokelewa kwa sababu tunataka tupate uthibitisho, wa Tanzania wasio na pressure.
Mm.
Unajua mtu unapofanya mziki bwana King Paul, haufanyi kwa ajili yako mwenyewe.
Mm.
Tunasema wewe ni kama muuzaji ambaye unapeleka bidhaa kwa jamii.
Mm.
Jamii inatakiwa sisi tupate muziki wao, sio habari za kushtusha kama hizi. Hauwezi jua Rhino King ni watu wangapi walikuwa wanamkubali. Unajua hisia ni kitu kingine, kuna mtu mwingine anamkubali to the maximum. Sasa anapopata taarifa kama hizi za ajali au za kufariki, mtu anaweza kama ameshtuka.
Mm.
Hawezi jua tumetengeneza watu wenye pressure wangapi huko.
Kabisa.
Shangaa kupitia ujinga wao huu mtu akapoteza uhai kabisa. Inakuwa haileti maana mzee.
Yeah, ni kweli kabisa. Na tukiangalia katika upande wa madai, yeye kupitia akaunti yake ya Instagram mpaka sasa hatujaona kitu chochote.
Chochote alichopost.
Tukahisi kwamba huenda kutokana na mambo fulani, unajua sisi kidogo wako sawa.
Yeah.
Lakini kiuhalisia mtu kama akishatangulia mbele za haki, lazima, yani hata kama umezingwana naye, umefika hatua naye mbaya, lakini lazima uweze kushow kile ambacho kinahitajika katika jamii.
Lazima post ya lazima chochote.
Bana, la kumalizia lolote lile.
La kumalizia mimi naweza nikaambia tu wasanii wetu tunapenda kazi wanaoifanya. Hongera kubwa, muziki unazidi kukua, Bongo Flava inatambulika duniani, lakini tunakwenda tunaiharibu kwa sababu tunaenda kukusanya taarifa nyingi za uongo katika vichwa. Kwanza saizi tukiachilia tu nje muziki unakoenda, Watanzania wengi saizi wameelimika.
Mm.
Ni watu ambao hawapendi kudanganywa kijinga. So kiki hazifai, wafanye muziki. Mbona kina Frida Amani wameitwa na kina Raisi, ameanza kufanya hustling kitambo, lakini Madam President imempeleka pale, hakuna kiki, hakuna nini. So mimi nasema wasanii waache kufanya kiki, wafanye muziki mzee.
Mm.
Wasanii wafanye mziki, waache kiki.
Kiki.
Bana, mimi sina la kuweza kuongezea hapo, ila kama wewe unalo basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, angusha comment zako, ila usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako ukitufollow King Paul TV tunapatikana kwa jina King Paul underscore underscore TV, lakini kwa upande wa ndugu yangu hapa Hatua TV, Hatua TV.
Ni Hatua TV hiyo.
Bana, usisahau kabisa kuweza kushare link na wenzako, kwa like video hii hapa, mambo ya poa zaidi. Mimi hatuna la ziada.
Ciao.